Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, the day is here. Siku imeanza vizuri, eh? I tell you, Christmas ya 2022. God is good and God is wonderful. Is it bringing you some memories? Wow, I tell you. Inanikumbusha tukiwa wachanga haki. Ilikuwa ni lazima tuende nyumbani. Lazima tuende nyumbani. Ya, ushago. Alafu kuna switi tulikuwa tunapewa, zile switi za Patco. Unajua zile switi za Patco, zile za white. Tukicelebrate na watoto wengine wakikariri mistari. Hey, those were the days, I tell you. But even now God is still good. Hata kama mambo yamebadilika badilika, uchumi ndio huo, but God is good. And I want you to see the goodness of the Lord even this Christmas. Unanipata? You see, kuzaliwa kwa Yesu kulitabiriwa na nabii yupi? Nabii Isaya. Ukiangalia Matthew chapter 1, kuteremka pale 22 kuteremka, utapata ya kwamba Biblia inasema ya kwamba hilo neno, hayo matukio yalitukia mahali ambapo Yusufu aliambiwa ya kwamba usiogope kumchukua Mariamu mkeo ambaye ni bikira, maana atazaa mtoto na huyo mtoto atakuwa ni wa kiume na mtamuita jina Emanueli, Mungu pamoja nasi. Biblia inasema ya kwamba ilifanyika hivyo, hayo matukio yalitokea ili litimie neno ambalo lilitabiriwa na nabii. Nabii yupi? Nabii Isaya, ya kwamba mtoto wa kiume atazaliwa na atazaliwa na bikira na ataitwa Emanueli, Mungu pamoja nasi. Najaribu kusema nini? This Christmas nataka nikupatie hii point ya kwamba neno la Mungu haki lazima litimie. God has a way of making sure that his word has been fulfilled. Hili neno lilitabiriwa na Isaya na lilikuja kutimia kupitia Yusufu na kupitia Mariamu. Na Isaya akasema ya kwamba bikira atachukua mimba. Bikira Mariamu si alikuwa bikira? Si Mungu huwa hakosei. Akisema ni bikira ndiye atachukua mimba. Yule ambaye angechukua hiyo mimba lazima angekuwa bikira. Kuoneshana vile Mungu anavyokuwa 100% right kwa neno lake. So this Christmas na kuombea mwanaligi. Na ninatamani na hata pia mimi nataka tu tuweze kuamini ahadi za Bwana. Na ukae ukijua kwamba God has a way ya kufanya zitimie. Hizo ahadi zitatimia. Hata kama atatumia nani, zitatimia. I pray that your Christmas itakuwa full of the Lord's fulfillment of his word. And even 2023 utaona Mungu akitimiza sana. Merry Christmas.